Ikifika hata 105 sisi tunakuacha unaenda, wala hatuna shida na wewe. Lakini mtu amebeba mpaka kilo 128, maana zaidi ya kilo ngapi hizo? 20 na kitu, ni debe moja na zaidi. Sasa leo nimeamua kuja mwenyewe kimya kimya. Nimefika hapa, nimekutana wewe. Sema ulikuwa unafanyaje? Ulitoa shilingi ngapi kuja kuwapa watu hapa? Ah, ulitoa shilingi ngapi kabla ya kukatia? Mnamsikia? Alikuwa anatoa shilingi 30,000, 30,000 ni nini? Rushwa, ili wampitishe. Sasa najiuliza, je, geti lingine nako kule ungeenda kutoa shilingi ngapi? Umeona? Kwa hiyo maana yake angekataa ungemwambia andike, angekubali nako ungetoa 30,000. Ukitoka ukienda nani, unaenda unapeleka wapi vitunguu vyako? Arusha. Ukifika geti lile la nani pale Kisongo huwezi kupita pale. Nyie si mnapita kila siku? Kisongo hamwezi kupita pale. Kwa hiyo lazima tufuate utaratibu. Na sisi tunawapiga faini, sio kwamba tunapenda sana kupiga faini ili kesho ikuume kabisa kwamba nimetoa faini. Na faini yetu sisi milioni 1. Mnajua faini ya kwetu sisi? Faini ni milioni 1. Nimefanya ukaguzi wa beria yetu hii ya njia panda kwa ajili ya kuja kuangalia utendaji kazi ambao unafanyika hapa, lakini hasa kuangalia pia ubebaji wa vifungashio vyetu vya vitunguu ambavyo vinatoka katika eneo letu la Mang'ola. Tumekuja hapa na tumekuja kugundua kwamba wakulima, wafanyabiashara wengi bado si waaminifu kwa ujazo ambao wanabeba katika magunia yao. Kama unavyofahamu, sheria zetu haziruhusu mtu kubeba lumbesa, lakini bado wafanyabiashara wetu wanaonekana bado wanabeba lumbesa. Kwa hiyo tumekuja kulisimamia, lakini pia kufanya ukaguzi katika muda huu wa usiku ambapo magari mengi huwa yanapita, na tumewaelekeza kwamba wafanyabiashara wetu wabadili tabia yao, lakini wahakikishe kwamba wanabeba mizigo yao kutokana na sheria na taratibu ambazo serikali imetaka watu wabebe kwa mizigo kwa utaratibu huo. Lakini pia ili kuweza kuwafundisha watu wetu, kuna faini ambayo katika halmashauri yetu imewekwa, lakini tunashukuru watu hao wameweza kulipa hizo faini, na naamini kuanzia sasa watakuwa ni walimu wazuri kwa wenzao ambao wanabeba mizigo kwa lumbesa. Hii itasaidia kwa wakulima wetu pia wasiibiwe kwa hawa wafanyabiashara kujaza ujazo ambao hautakiwi. Lakini pia jambo lingine ni kuja kuangalia utendaji kazi wa wahudumu wetu ambao wanafanya kazi katika beria hizi. Wengi wamekuwa si waaminifu kwa kuweza kuchukua rushwa na kushirikiana na wafanyabiashara ambao si waaminifu. Kwa hiyo tunakuja kusimamia, kuja kuangalia utendaji kazi, lakini pia kuhakikisha mapato yetu ya serikali yanakusanywa ipasavyo. Serikali yetu inahitaji kukusanya mapato na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuagiza kukusanya mapato ya halmashauri zetu na hatimaye halmashauri ziweze kujitegemea kwa mapato yale ambayo yanapatikana katika beria zetu.